Kwamba hii ni siku maalumu ambayo tunaweza tukaitumia vizuri na vijana tusiwe watu wa kukurupuka. Maadhimisho haya yana maana kubwa, na lengo ni kuturekebisha, lengo ni kutuelimisha, na lengo ni kutuambia ni jinsi gani tuweze kuishi kiafya pia.
Okay.
Yeah.
Labda kuna ngoma yoyote ambayo umethubutu kuifanya ambayo inalenga kuelimisha jamii kuhusiana na maambukizi ya ukimwi?
Nadhani nilifikiria kuifanya, sema muda wenyewe ukawa mchache.
Okay.
Yeah, kwa ikawa inabidi nipotezee kidogo, lakini haya mambo yapo tu, kwa hiyo tunaweza tukaifanya na ikatoka pia.
Yeah, kwa sababu maambukizi ya virusi vya ukimwi ni moja kati ya maambukizi ambayo tunaishi nayo.
Yeah. Yeah. Yes.
Kama tunavyoangalia pia mwaka 2020 yaliongezeka mpaka milioni 15 na vipointi kadhaa.
Yeah.
Kwa hiyo tumejisahau sana, na sasa hivi pia tuko macho macho na COVID, tumesahau upande wa pili kwamba kamdudu kapo kanazunguka.
Yeah. Yeah. Ukiaja kuangalia kwamba COVID imekuja kusumbua kidogo, tumejikuta tunasahau vitu vingi. Umeona, tumesahau kwamba kuna magonjwa mengine makali yapo zaidi hata hiyo COVID.
Okay.
Yeah.
Na najua leo pia unatambulisha ngoma yako mpya.
Yes.
Okay, ngoma yenyewe pia najua haipo kwenye upande wa kuelimisha sana.
Yeah, hiyo haipo huko, ipo kwenye malavalava.
Ehe.
Yeah.
Okay, labda kwa nini wasanii wengi sana pia mnashindwa kutengeneza idea kama hizo hapo? Na sio tu ukimwi, kuna majanga mengi sana pia ambayo yanakumba jamii zetu hizi hapa.
Yes.
Tumeangalia pia kuna baadhi ya wasanii ambao wamethubutu thubutu. Kuna mtu kama vile Stamina alikuja akafanya kitu na Profesa Jay na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano kama sijakosea, alikuja akampongeza sana na wakaja wakathibitisha jamaa kwamba Profesa Jay kwenye ukurasa wake kwamba bila kuimba mambo ya yale ya ajabu ajabu.
Yeah. Yes. Yeah.
Unajua pia kwenye ngoma za mapenzi kuna vitu fulani pia ambavyo kwamba inawezekana.
Yeah. Yes. Yeah.
Labda kwa hilo wewe unalionaje na unaweza ukalizungumziaje?
Kwa upande wangu hilo naweza nikasema kwanza mi sio mtu ambaye nafanya mapenzi tu.
Okay.
Hilo ndo moja ambalo naliamini.
Rudia tena, sio mtu ambaye unafanya.
Sio mtu ambaye nafanya nyimbo ya mapenzi tu, na naelimisha jamii pia, kwa sababu ukija kuangalia nilifanya yatima.
Okay, hapo sawa.
Yeah, nilikuja nikafanya mipango. Hii nayo ilikuwa haipo kwenye mapenzi. Kwa hiyo najitahidi kutengeneza pia idea mbalimbali ili kuweza ku make sense kwa Watanzania wote.
Okay.
Yeah.
Ya, na siku ya leo pia tunatambulisha ngoma yako Iwapo.
Yeah.
Hebu izungumzie ngoma Iwapo, inaitwaje, producer ni nani na mmefanya ni nani?
Okay, nyimbo inaitwa Surprise. Nyimbo nimeifanya kwa Jose Blaze, lakini pia nimemshirikisha kijana mmoja anaitwa Q Shiner. Yeah, ni nyimbo nzuri, ni nyimbo ambayo inaburudisha, lakini ni nyimbo ambayo ukiwa hata kwenye stress inaweza ikakutoa kwenye stress zako na ukafly pia, kwa sababu ni nyimbo ambayo pia nimeongeza ubunifu. Ukiangalia nyimbo ya nyuma inaitwa Uende na hii ni vitu viwili tofauti, na najitahidi kufanya vitu visifanane. Kwa hiyo kitu kikifanyika hiki, basi kinachofuata kije kiwe zaidi ya hiki cha nyuma.
Okay, umemzungumzia Blaze.
Yeah.
Blaze najua kwamba sasa hivi afanye production. Sasa sijajua.
Yes.
Labda ndio tuweke sawa hapo kwa sababu najua ameacha.
Okay, kwa mimi nakumbuka hii nyimbo nimeifanya mwezi wa pili.
Okay.
Yeah, nakumbuka nimeifanya mwezi wa pili. Ingawa pia nimesikia kwamba amepata matatizo, kaibiwa vifaa na nini, lakini mimi nimeifanya kabla hayo matukio hayajatokea. Kwa hiyo yeah, kwa ni nyimbo ambayo nimeifanya mwezi wa pili, lakini video nimeifanya mwezi wa 10 tu hapa.
Ndio maana nimestuka hapa nikasema Blaze tena.
Yeah, na video iko tayari pia, iko katika YouTube pale channel yangu official Atanaz Boy. Yeah, nadhani ni nyimbo nzuri na watu wataisikiliza na wataipenda, na naomba pia waisupport.
Na nani alifanya kideo?
Kideo amefanya director Suna, director wangu ambaye tunashirikiana kwa mambo mengi. Ya, tunasapotiana pia kwa sababu vitu vingine tunatakiwa tusaidiane kiaina fulani ili tuweze kufika pale tunapopahitaji.
Unazungumziaje upande wa madirector pia hapa Swanga?
Upande wa madirector nadhani wako vizuri, lakini pia tumeanza kuona vitu vipya. Tukiangalia miaka 5 nyuma Sumbawanga na sasa, kiukweli tumeongeza kitu kuanzia kwenye production zote, sio video hadi audio pia.
Okay.
Yeah.
Na najua pia kuna baadhi ya directors ambao kuna upungufu wa vifaa, lakini pia ndio vinasababisha sijui low quality au low quality ya video, au kama sio hivyo basi ni producer, ni director mwenyewe.
Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Labda kwa upande wa vifaa, upande wa ubovu pia wa directors na usumbufu mwingine pia ambao unakuwa unatokea tokea, kuna kubadilisha location, sio kwamba unahitaji location hii hapa akaja akageuza hivi.
Yeah. Yeah. Yes.